Oi, tuko location hapa nini, ngoma mpya ya GAPOWER TV wako hapa bana, tusogee sogee tupige mastori na watu, sio mzee? Wewe nifate tu, fate nyuma kamera tupige story na mzee. Sasa hizi kiongozi.
Salama, habari zako?
Salama kabisa, tunakuona huko hapa location na vijana wako nini.
Yes, niko hapa na kundi nzima la Bin Justin ambaye ni msanii anayotegemewa hapa state ya Georgia Power. Kwa hiyo wapo hapa location kwa shughuli maalum ya ngoma itakayoachiwa very soon.
Kabisa kabisa. Una ushauri gani wa kuambia vijana wengine ambao wanahitaji kufanya kazi kama hizi za Bwana Bin Justin?
Ushauri wangu ni kwamba tunatakiwa tuweze kuiga mfano hai wa Bin Justin. Ninahisi kwamba katika vijana waliotoka Tanzania kwa kuja hapa kwetu Georgia, Bin Justin aliweka jitihada zake katika sanaa hii ya kuanza kupiga mziki wa aina ya kibongo, jinsi ulivyoanza, na sisi wenyewe Georgia nzima sisi ni mashahidi, lakini anavyoendelea kwa kweli ni kitu ambacho vijana wengi wanatakiwa kuweza kuiga, kwa sababu amefanya kitu ambacho ni mabadiliko makubwa na mapinduzi katika burudani ya mziki, kwa sababu sasa hivi anapiga aina zote za miziki. Yeah.
Asante sana mzee kwa ushauri wako, maana hatuna mengi sasa hivi, tutakurudia tena baadaye, bado tunapiga story na watu wote ambao wako location hapa.
Sawa sawa, haina tatizo, ila tu ninaendelea kusisitiza kwa vijana ni kwamba mziki ni ajira. Mziki ni ajira na tusidharau mziki, na vijana wote waliokuwa na ndoto kama Bin Justin wanatakiwa waweze kujituma katika kazi hii, na vijana wengine ambao pia nao hawajapata nafasi kama Bin Justin na wengine wako njiani, na wote kwa pamoja, wakina mama, baba na watu wengine, tu support sana kazi hii ya kijana wetu Bin Justin. Labda huenda na yeye kesho kesho kutwa anaweza akawa kama Chris Brown.
Asante, asante sana kwa ushauri mzee wetu, tunakuja tena baadaye. Oya mzee, tufate basi tumuone director mwenyewe yuko hapa. Vipi director, ni sawa?
Fresh fresh nzima.
Vipi changamoto zikoje? Maana naona mko location leo na Bin Justin.
Changamoto sijaona changamoto yoyote hapa kwa sasa, ila changamoto ipo kwa sababu nilifika nyuma.
Hiyo kawaida kwa madirector mzee.
Yeah, naweza sema hiyo ni changamoto.
Poa poa, tutakurudia baadaye, wewe fanya kazi kwanza yani. Oya oya oya. Wewe ni cheki basi. Ni cheki oya. Tuko na msanii hapa. Sawa mzee. Mzee vipi mzee wangu?
Ah, poa poa, ni aje bro?
Uko poa Miss Damo boy.
Ah, niko poa kabisa, kama unavyoona tunaandaa maandalizi ya video. Yeah.
Naona video yenu itakuwa kali, maandalizi ni makali sana mzee.
Of course unajua video yetu itakuwa kali kwa sababu tumekuja na tofauti kidogo wa video zetu za kitambo yani.
Naona hizo style nini? Nani kawavisha style za hivyo mzee?
Mimi mwenyewe nimechukua kwa sababu tufanye mambo mazuri katika video ya of course.
Kweli eh? Poa poa, hakuna shida mzee, tutakurudia tena baadaye, sio? Hai. Oya, nifate huko bado wasanii ni wengi hapa nini, unaona wanapiga piga maswaga nini, sio eh? Oya.
No, ile ncho yana ile
Oya pembe ule.
ile pembe pembe ule video.
Yeah. Uende ile njia ya hapo afu upande kidogo pinda kushoto utaona kila kitu. Sio wewe, acha nipige story na mzee hapa. Ya mje nje pale tu kuna simu mbili, sio? Toa ya kwangu. Mzee, naona vitu vikali leo umeandaa vitu vikali, utatuambiaje kuhusiana na video nzima hii?
Yani leo mashabiki wa kwetu tayari kwa hii ngoma ya Mbwele ya yani kuua.
Mbwele kabisa hii. Mambo sio mabaya maana location imekaa kinyama sana mzee. Da, hiyo style mimi nimekubali mzee wangu.
Asante sana bro.
Sema nini? Kuna changamoto gani ambazo zimepita sasa hivi? Maana naona muda kabisa umeenda au ndio mmefika sasa hivi kuanza kazi?
Tuseme kwa cha kwanza director amezingua sana. Hii ngoma tungemaliza asubuhi kabisa, tungemaliza asubuhi lakini amefika muda wa saa 7 hivi, yani muda umeshakwenda bro. So jua inazingua, so ya tumeshoot ya tukwa shoot tu hivyo hivyo yani.
Hakuna shida, yani mnaona tu mpige hivyo hivyo tu yani.
Ya yani hivyo hivyo yani.
Poa poa, asante sana mzee, tutarudi tena baadaye maana tuna watu wengi wa kupiga nao story. Oya, mzee wa Mike, mzee, nifuate wewe, nipige pige, oh, njoo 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 kwanza hapa. Vipi dance wa Gapa?
Ah, salama kabisa, lembe lembe, you know what I mean, man.
Ya, uko poa, mbona uangalie kamera? Angalia kamera wakuone.
Ah, kamera ipo, nipo sawa kabisa, namshukuru Mungu kabisa. Leo hii tunashoot video ya Power hapa, you know what I mean, you know what I'm saying, bro?
Yeah, so waambie majina yako mwenyewe.
Ah, mimi naitwa Rajabu aka The Future aka Harmonize Son, yeah.
Harmonize sasa?
Yeah, mtoto wa Harmonize wa pili kabisa kutoka Zuni mimi hapa, you know what I mean? Yeah.
Okay, vipi unasemaje kuhusu ngoma mpya hii? Kuna dance ambazo umeandaa au vipi?
Ya, hapa kuna dance lakini kwa sababu hii ngoma ni ya Kibondo, nimesema Kibondo yani namaanisha yani la ya asili yani. Sasa hakuna madance, yani ni location ni ku art tu yani namaanisha na usi. Yeah.
Maana naona mambo ni makali sana.
Ya, mambo makali, hii ni GAPOWER bro, unasikia? Ila japokuwa ndio hivyo tena.
Poa poa, narudi kwako baadaye, au sio?
Yo, hii ni GAPOWER TV, tupo hewani kabisa, tupo online hapo kwenye video shooting ya GAPOWER Production na tupo na watu tofauti tofauti hapa na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo tunataka tupige story moja mbili tatu kuhusiana na changamoto gani ambayo ulikutana nazo. Hebu tuambie wewe kama dancer wa Bin Justin. Eh bana, vipi?
Poa mzima.
Mzima kabisa, unasemaje?
Niko poa, niko poa.
Ya, naona location kabisa. Vipi location unasemaje?
Ah, kila kitu kiko poa.
Kila kitu poa. Sasa mbona nimesikia kwamba video director amefika nyuma sana kwenye shooting?
Ah, amefika nyuma sana sana tu. Yaani tulikuja hapa kama saa ngapi ile? Saa 3 hivi itakuwa na tulianza kushuti hapa kana 1:30 ndo tukaanza sasa.
Imetokana na nini hadi director afike nyuma kabisa, na wakati na ninachojua director mmelipa kabisa tena mkwanja nyingi sana?
Ya ye mi kibinafsi yani aliniambia eti alilala, yani he fall asleep ndo akafika nyuma, yani alala mangu.
Kwa amelala sana au hayupo serious na kazi ama vipi?
Ah, mimi naona kana kwa serious na kazi kwa sababu anafanya vizuri sana. Ila nimeona leo kama ana serious kidogo kwa sababu alituchelewesha sana. Yani tulikuja mapema sana najua.
Ah, poa. Za kwa hiyo tutegemee video lini? Maana watu wengi wanajaa sana kwenye location moja kali tata, yani ya kiasili asili fulani fulani au vipi?
Ah, next week.
Next week. Are you sure?
Aha. Tembo. Yani achi, yani ele ebore, kwa byosi byemu eta bile bebore, nabobonga nayo yani ele ekondo longe ele ekondo ele yakondo, yani achi, twabotenda twabobonga, yani achi, twabokomba twabochonga, yani achi, yani twabotonga tonga, yani achi, yani twabobonga bonga, yani achi, yani twabokomba manga, yani achi, yani twabotenda manga, yani achi, yani eyo ekelembe, yani eyo
Wasito kishi tataye tataye sungula wobe mzia tataye tataye sungula wobe mzia mae mae sungula wobe mzia mae mae sungula wobe mzia yani achi ewe
yani achi twabotenda twabobonga, yani achi, twabokomba twabochonga, yani achi, yani twabotonga tonga, yani achi, yani twabobonga bonga, yani achi, yani twabokomba manga, yani achi, yani twabotenda manga, yani achi, yani eyo ekelembe, yani eyo
Nilijaribu gapa lolo mwana fungu waloko man.
Hii ni GAPOWER TV, tupo hewani kabisa kwenye video shooting moja kali ya Kinyamwezi kabisa. So unajua tena mambo ya Kinyamwezi wewe. Tupo na wasanii wakali kama vile Bin Justin, Mr. Moboy, Mr. Nazda Boy. Yeah, yo bro, nakuona mzee, nakuaje baba? Fresh. Yeah, ni tupo na wakina Sijo Classic. Tunaona anavyowaua baba, au sio? Yaani moja video kali moja ya kiasili asili fulani fulani hivi. So unajua tena tupo na wazee fulani fulani wakina Kilozo. Au sio? Yeah. Nakuona mzee. Au sio? Yeah.
Mambo ni makali makali.
Say bro, wewe unaonaje hii video itakuwaje bro?
Ah, mimi naona itakuwa kali mzee wangu, au wewe unaonaje?
Mimi naona kabisa itakuwa kali kwa sababu unajua hii video ni ya kiasili fulani fulani mzee, au sio?
Ah, vipi mbona Nazda hajaongea?
Bile bebore nabobonga nayo yani ile ekondo longe ile ekondo ile yakondo, yani achi twabotenda twabobonga, yani achi twabokomba twabochonga, yani achi, yani twabotonga tonga, yani achi, yani twabobonga bonga, yani achi, yani twabokomba manga, yani achi, yani twabotenda manga, yani achi, yani eyo ekelembe, yani eyo
Ole na black. No cameraman na black.
Iwe mkumba wanga kweli iparadi. Ano ngene somo ni ani lame.
Zumu mama.
Alo Kiswahili shi.
How did they have the course do that, bro? Hell yeah, nigga.
Muswanji pikwa makulu sasa.
Sasa vetu bitomilo oja bitomo bitwasomea vetu.
Bibo byalo makeda horse.
Yaani ano ko batu make no se wawa.
Bibo anakana lomona ikayo.
Washi tutoke hao no sama ngote katengao.
Eki alambikwa bibyo. Bibo byalo horse ele ono.
Bro, how man?
Alolela vile.
How?
Ila
Ale
Ele
hizo mpaka mbele.
How bro? Na yeye ni mrefu kiasi gani mpaka afikie horse?
alakini momoto.
Na
Na kwa masikio kama
Mm.